Decision. Watanzania, siku 2 zilizopita Zuchu kupitia mwanasheria yake ameiandikia kampuni ya WCB barua official kupitia mwanasheria wao.
Habari za mjini ni kuhusiana na msanii Zuchu. Zuchu wengi mnamfahamu. Zuchu amekuwa msanii pale Wasafi kwa muda karibu miaka 5 kama sikosei, na amekuwa msanii mkubwa sana. Amekuwa msanii ambaye ametoa ngoma kali kali sana, na Zuchu pia inakumbuka kwamba alikuwa mpenzi wa kwake Diamond Platnumz, Diamond nguli wa muziki wa East Africa ambaye pia ndiye mkurugenzi wa WCB. Kidogo kidogo tulianza kusikia ruma ama uvumi kwamba Zuchu yu ako na ujauzito wa kwake Diamond Platnumz. Kisha tukaona Zuchu mwenyewe akisema kwamba yeye na Diamond kidogo si wapenzi. Na sasa za mjini kwa leo ni kuhusiana na kwamba amesema kwamba ameandikia barua ya kuvunja mkataba wa Wasafi, hataki kurudi nyuma. Hii yote tumesikia kwanza tumesikia kutoka kwake Mwijaku DC wa Instagram ambaye amepost pale Instagram. Tazama kipande cha video kisha nitakuwa nikirejea kukwambia tu usubscribe.
Zuchu, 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 nimekuita zaidi ya mara tatu. What a decision. Watanzania, siku 2 zilizopita Zuchu kupitia mwanasheria yake ameiandikia kampuni ya WCB barua official kupitia mwanasheria wao kuwa yuko tayari kuachia madaraka, lakini kampuni haiko tayari kurelease na kumpa barua ya majibu ya barua yake kutoka kwa mwanasheria wake. What a decision. What a decision. Maamuzi moja ambayo ni mazuri katika karia yake ya mziki. Hapa nimekuja kuwaomba Tanzania, tunasubiri barua ya Zuchu kujibiwa na upande wa WCB. Barua ikijibiwa tutaona demand watakazoziweka. Hapa nawaomba Tanzania tusimame na Zuchu. Sasa barua ikijibiwa, naomba Watanzania wote, mimi nitamwomba Zuchu aweke namba ya simu ambao tutatumia kufanya malipo ya gharama watakazomwambia katika kuvunja mkataba. Hapa tutasimama na Zuchu mwanzo mwisho, na mimi nitakuwa kinara. Niko tayari kuuza gorofa langu la bilioni 1.3 kuweka mchango baada ya wao kurelease barua na kuipokea, kuweka demand zao wanazozitaka. Hapa tusipepese macho wa Tanzania. Kama tunataka mziki ufike mbali, kama tunataka Zuhura aipeperushe bendera ya Bongo Flava kimataifa, basi hapa twende tukasimame naye. Tunasubiria, bado mwanasheria hajajibu lolote barua, lakini kaipokea mwanasheria wao barua kaipokea, lakini kujibu hajajibu. Na tayari sisi kama familia upande wa ukikeni, upande wa Zuchu tunasubiri majibu. No more lebo, hatuhitaji lebo sasa hivi. Tunataka kusimama sisi kama sisi. Tumeshachoka na humiliation, tumeshachoka na mambo ya kitoto, tumeshachoka na ujinga katika business. Kwa hiyo mimi binafsi nasimama na Zuchu na tunasubiri. Naomba management jibuni barua yake, na kama hamtaki aondoke jibuni barua, hataki aondoke kwa sababu zipi, na kama mnataka aondoke jibuni barua, demand zenu.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.